SpaceX yatua kituo cha anga za mbali kuwachukua wanaanga waliokwama. Chombo cha SpaceX kilichotumwa kuwarudisha wanaanga wawili waliokuwa wamekwama kwenye kituo cha kimataifa cha anga za juu ISS kimetia nanga. Dragon ambayo ina viti viwili tupu vya Butch Wilmore na Suni Williams ilitia nanga saa 11:30 saa za Afrika Mashariki. Wawili hao walifika kituoni wakiwa na chombo kipya cha Boeing ya Starliner kwa misheni ya siku 8 mwezi Juni, lakini walilazimika kubaki hapo kwa sababu ya hitilafu iliyogunduliwa wakati wa safari. Sasa wanatarajiwa kurejea duniani mwezi Februari. Chombo hicho cha Dragon kiliinuliwa kutoka Cape Canaveral, Florida siku ya Jumamosi kikiwa na wanaanga wa NASA Nick Hague pamoja na mwanaanga wa Urusi Alexander Gorbunov. Hague ambaye amefanya kazi hapo awali kwenye ISS na Gorbunov wataungana na wafanyakazi wa kituo cha anga za juu kabla ya kuwarudisha Wilmore na Williams duniani. Safari ilikuwa imepangwa kufanyika Alhamisi, ilichelewa kwa sababu ya kimbunga cha Helene ambacho kimesababisha uharibifu mkubwa katika eneo la kusini mashariki mwa Marekani, ikiwa ni pamoja na Florida katika siku za hivi karibuni. Picha kutoka ndani ya ISS zinaonyesha Hague pamoja na Gorbunov wakitabasamu na kupiga picha na wafanyakazi wengine baada ya kuwasili. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.